Halo kaka. Kaka uko nyumbani? Nisikilize kaka.
Unasikia?
Ukiona polisi wako wengi uje usalama ni mdogo kaka, kesi ishakuwa ngumu huku.
Ya nini?
Yaani kama mzee Kagoma pakubalikiwe pesi, sidhani kama tunaelewana. Usichoelewa we nini kaka, kesi ishakuwa ngumu.
Ya nini mie?
Tayari tena uko mdogo wenu.
Mbafu.
Yuko ndani ndo namfuatilia simu nakwambia zikauki. Dogo kayabananga ninavyokuambia. Nimemfuatilia mpelelezi namuuliza vipi? Kaleta dharau bwana nasikia siku ya maandamano kuna kamanda alimkamata akawa anamjibu dharau. Anaambia wewe unatutisha na gari lako la maji ya kuwasha. Si kila siku nyumbani tunakula ugali na pilipili. Yuko ndani ninavyokuambia hapo. Sasa naye anataka ajumlishe kwenye wanatumia sita. Cha msingi tuchezesheni. Amini ninavyokuambia. Dogo kaleta dharau mambo kama yale ya kukaa pembeni. Wewe kumjibu hivyo kamanda rafiki yangu, anamwambia wewe unitishi na gari yako maji ya kuwasha. Kila siku nyumbani tunakula ugali na pilipili. Mimi ndo niko kituoni hapa. Amekula lungu vibaya umwangalie. Macho amevimba kama rais wa Korea Kaskazini sio Kusini, madogo afumbui. Ndo namsubiria mpelelezi wake nipate kuongea. Amini ninavyokuambia. Kazingua kishenzi, kazingua sana. Sasa tumeni kwenye mkija tumeni kwenye namba hii na hajakuja wewe mbona mbishi? Wewe kumjibu mtolukanye ndo. Amini mtolukanye ndo watu mimi nawaambia.
Nimemind vibaya, yani
Nisikilize mimi ninachokuambia mimi nakuwa namaanisha. Hiyo yenyewe hamna ndo kama hivyo nani amesamehe ili watoke. Sawa kwenye namba hii hapa. Wewe unataka tuanze kuzungushana muda wote nakwambia dogo kamletea dharau afanye. Kesi ishakuwa ngumu hii. Yaani kama njio akatuma salamu hajafika akakutana na mtama huko katulia.
Ya nini?